Zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura likitarajia kuanza hapa mkoani Lindi. Leo hii Tume Huru ya Uchaguzi imetoa mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa kuhusiana na zoezi hilo.
Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokana na kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, napaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea kuwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi.
Kwa mkoa wa Lindi zoezi hili linatarajia kuanza rasmi siku ya tarehe 28 mwezi huu na kutamatika siku ya tarehe 3 mwezi Februari. Na kwa mujibu wa taarifa ya tume ni kwamba kuelekea zoezi hili tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 121,186, sawa na ongezeko la asilimia 18.7 la wapiga kura 645,644 walioshiriki uchaguzi wa mwaka 2020. Na kutokana na ongezeko hili kuelekea uchaguzi wa 2025 ambao ni mwaka huu, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura 768,641. Kutoka mkoani Lindi, mimi ni Omary Mikoma na hii ni Azam News.